Mabadiliko ni ya ushi, wanavyosema Wavyele, na mabadiliko yameonekana yakiendelea hata katika jinsi tunavyokula. Tofauti ni ipi katika utamaduni wa Kiafrika na jinsi watu wanavyokula katika tamaduni nyinginezo? Ili kula vyakula vya kiasili vya Kiafrika ni sharti unawe mkono, na ndivyo wanavyosisitiza wanaoenzi utamaduni huu.
Kwa watu wanasema, anakuja hapa anamwambia mimi lazima kule na kijiko. Mimi namwambia, nauliza unakula ugali kwa wenu? Anasema ndio. Unakula na nini? Mkono. Kwa hivyo hata sasa unawe mkono kule naye.
Tamaduni hizi zinaonekana waziwazi mikahawani. Kula kwa kijiko, uma na visu ni utamaduni wa nchi za kigeni, hususan za Kiingereza, utamaduni ambao humu nchini pia umekita mizizi. Ni kawaida ala hizi kupatikana majumbani mwetu na kuzitumia si jambo geni tena, japo wenyewe ni Waingereza.
Ni haraka kidogo, tena kwa unacho yangu ni rahisi kutumia kijiko na uma.
Jinsi mambo yanavyozidi kubadilika ndivyo mitindo hata ya kula inavyobadilika. Tulianza na mikono, ikaja uma na visu, na sasa utamaduni mpya umewadia. Utamaduni wa watu wa jamii ya Wachina kula wakitumia vijiti maarufu kama chopsticks. Humu nchini mahali tunapokumbana na vifaa hivi basi ni katika mikahawa ya watu wa jamii ya Wachina, na wengi humiminika kwa kuvutiwa na utamaduni huu, na hata wengine wanauona bora kuliko matumizi ya mikono.
Kwanza kwa nyumba yangu mi hata watoto wangu wote wanatumia hii. Hizo nimewawekea zote. Na nimewacoach wameelewa. Kwa hivyo naona kwa muda kila mtu atakuwa anatumia chopstick because hata ukiangalia sasa Kenya Saul, not in Nairobi. Wamefungua restaurant mingi za Chinese.
Japo sio wote wanaopendelea kutumia vijiti hivyo kwa kushindwa na kuvitumia.
Chopsticks nafikiri ni shida kwa mimi. Kwa watu wengi wanaweza, wamezoea, lakini mimi sitajaribu.
Ni sharti wana mazoea kama wenyewe wa China waliofunzwa tangu wadogo. Kulingana na dada huyu aliyefunzwa na wazazi wake akiwa kwao Beijing, nilipata wakati mgumu kuelewa jinsi ya kushika na kuweza kula, lakini nilijifunza machache. Mojawapo ni kuwa si vigumu kujifunza utamaduni wa wengine, na kama tuliweza kujifunza kutumia vijiko tangu kutumia mikono alafu kutumia uma na visu, basi huenda hivi karibuni tukaongeza njia za kula mlo. Agnes Penda, makala ya Burundinga, KTN Leo.